Ukitizama vyema picha hii utagundua kwamba mabeki wa timu mbalimbali pale katika ligi kuu nchini England wanapata mateso bila chuki kutoka kwa winga wa klabu ya Brighton. Hapa anamzungumzia Mitoma, na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Mitoma. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Kaoru Mitoma alizaliwa mnamo tarehe 20 Mei ya mwaka wa 1997. Hivi sasa ana umri wa miaka 25. Alizaliwa pale Kanagawa nchini Japan. Katika familia yao, Mitoma ni mtoto wa tatu akiwa na kaka zake wawili na yeye ndiye mtoto wa mwisho. Mitoma alianza kusakata kandanda baada ya kumuona kaka yake mkubwa akisakata kandanda. Sema kaka yake hakuwa ametilia maanani kucheza kandanda, alikuwa anacheza for leisure, yani kwa kujifurahisha tu. Hivyo Mitoma akaingia katika soka na yeye aliamua kucheza serious kabisa kwa ajili ya kuja kutengeneza maisha yake bora ya baadaye, ambapo kaka yake na Mitoma aliweza kuachana na masuala ya kandanda. Hivi sasa ni mwigizaji mkubwa kweli kweli pale nchini Japan. Lakini kwa upande wa Mitoma, mpira umeweza kumlipa, naweza nikasema hivyo. Mitoma alianza kusakata kandanda akiwa bado ana umri mdogo kweli kweli, lakini alipofikisha umri wa kupelekwa shule, wazazi wake hawakuwa na ajizi, waliweza kumpeleka shule. Hivyo basi alipelekwa katika shule ya msingi inayofahamika kwa jina la Siginuma pale pale nchini Japan, na baada ya kuweza kumaliza vyema katika shule ya msingi alijiunga na shule ya upili ya Arimaki ya pale nchini Japan, na baadaye alihamia shule ya Tachibana. Kisha alipoweza kumaliza shule ya upili alipata fursa ya kwenda kujiunga katika chuo kikuu ambacho kinafahamika kwa jina la Tsukuba, ambapo hapo aliweza kusoma vyema kweli kweli na kisha akaweza kumaliza shule. Ikumbukwe kwamba wakati akiendelea kusoma, mkali Bwana Mitoma alikuwa akiendelea kusakata kandanda. Sasa basi twende tuweze kuangaza safari yake ya kusakata kandanda mpaka kuweza kufika pale EPL katika ligi kuu nchini England. Mitoma akiwa bado kijana mdogo alianza kucheza katika klabu ya Siginuma, ambapo kufikia mwaka wa 2007 alisajiliwa na klabu ya Kawasaki ya pale pale nchini Japan. Wakati huo yeye ana umri wa miaka 10 tu, na kufikia mnamo mwaka wa 2016 Mitoma aliweza kujiunga na klabu ya chuo ambacho alikuwa akisomea, chuo cha Tsukuba, ambapo na yeye aliweza kuwa ni miongoni mwa mchezaji wa timu ya chuo ambayo ilifahamika kwa jina la University of Tsukuba, ambapo aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, na kufikia mwaka wa 2020 timu yake ya mwanzo ya Kawasaki iliweza kumsajili tena. Mitoma akaweza kurejea katika timu yake ya zamani, na hapo alikuwa tayari ameshakwisha kupandishwa katika timu ya wakubwa. Akiwa katika timu yake hiyo aliweza kucheza michezo 50 na kuweza kufunga mabao 21 kulingana na idadi kubwa ya mabao, lakini pia kuwa na kiwango bora kweli kweli. Mnamo mwaka wa 2021 alisajiliwa na klabu ya Brighton and Albion, ambapo yupo hapo anacheza katika klabu ya Brighton. Mabeki wengi pale nchini England huwa wanapata tabu kweli kweli, wanapata shida kuweza kumkaba Mitoma. Ni miongoni mwa mchezaji mwenye kasi, mwenye spidi na ufundi mwingi kweli kweli. Ikumbuke kwamba katika michuano ya kombe la dunia ya mwaka wa 2022 iliyofanyika pale nchini Qatar, Mitoma alikuwa ni miongoni mwa mchezaji andamizi katika kikosi cha timu ya taifa Japan. Mitoma aliweza kucheza kwa kiwango bora kweli kweli, na hii leo Best TV tumekuletea historia ya Mitoma japo kwa ufupi uweze kumfahamu mchezaji huyo, alitokea wapi na mpaka hivi sasa anacheza katika kiwango bora kweli kweli katika timu ya Brighton Albion. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.